Yes, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Leo hii tumepata bahati ya kuwa na exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Huyu si mwingine ni Anicia Kinemo, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Habari ya uzima, habari ya huduma pia.
Mungu ni mwema, huduma ni njema kama hivyo tuko
Kubwa zaidi ambalo limefanya sisi tukutafute ni ibada ya kuachia EP yako ambayo inafanya vizuri kweli kweli, sehemu zote, mitaa yote inazungumziwa. Unafanya kitu kizuri sana. Kwanza nikupe hongera kwa ajili ya hilo.
Asante, utukufu kwa Mungu.
Amina. Tumetoa EP ambayo ina nyimbo tatu ambazo zinafanya vizuri.
Mungu wa baraka, umetamalaki na umetukuka.
Mungu wa Baraka, Umetamalaki, Umetukuka. Sawa, ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Wakati unaandaa ulitegemea zitakuwa kubwa namna ambavyo zimekuwa sasa hivi, ama ilikuwaje kwa upande wako?
Kwanza kabisa niseme ninamshukuru Mungu kwa sababu ndoto yangu ilikuwa nifanye kazi ambayo itawafikia watu wengi, itawagusa watu wengi na kuwaponya. Kwa hiyo nilikuwa ninatarajia kabisa nikifanya hii kazi, kwa sababu iliambatana na maombi, nilikuwa natarajia hiki ambacho.
Nyimbo tumechia zina hata mwezi mmoja hazijafika vizuri, zina wiki tatu, wiki mbili, lakini zinafanya vizuri kweli kweli. Viewers wamekuwa ni wengi sana huko mjini YouTube, tofauti na waimbaji wengine. Yaani hichi kitu kinakuwa ni nadra sana kwako wewe. Vitu gani ambavyo vimefanyika ama misingi gani ambayo umesimamia mpaka tunaona YouTube kunakuwa vizuri namna hiyo?
Labda niseme siri ya kwanza ni kumtanguliza Mungu, kwa sababu tunafanya huduma na Mungu. Kumtanguliza Mungu, lakini pia na jitihada za maombi na namna ambavyo watu ambao niko nao wananisapoti na wale ambao wanajua Anicia ni nani wanajitahidi kutembelea huko YouTube. Kwa hiyo kama hivi mtangazaji unanioje, lakini najua kuna watu ambao hawajaingia huko, kupitia interview wataingia, wataongezeka na watajua Anicia ni nani, anafanya nini na kwa nini ninaimba.
Sawa, kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza bwana anasikia ni kwamba mle ndani bwana tumefanya kwa mfumo wa live. Imekuwaje live kutoka kwenye kuimba kawaida?
Ndiyo.
Wengi tuna waimbaji wanaogopa kwenda muundo wa live. Kwa kweli imekuwa na urahisi kiasi gani, lakini pia imekuwa na ugumu kiasi gani?
Nikianza kusema kwenye ugumu na urahisi, kila kitu kizuri, kila kitu chenye mafanikio huwa kinakuwa na changamoto zake.
Okay.
Binafsi hiyo ilikuwa ni ndoto yangu. Nilikuwa naishi hayo maono kwamba ninatamani siku moja Mungu afanye kitu niweze kufanya kama hivi nilivyofanya. Na kiukweli namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza nimeweza angalau kufikia zile ndoto zangu, japo sio kwa asilimia zote, lakini namshukuru Mungu sana sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu. Ile home production nilikuwa nafanya kwa sababu uimbaji uko ndani, ni wito pia, ni karama, lakini haja yangu, tamanio langu, yani hata ukiniuliza sasa natamani kufanya zaidi kwenye live.
Sawa, lakini mle ndani ya Mungu wa Baraka, lakini pia kuna seben ambalo limekuwepo pale, yani tumechangamka kweli kweli. Hili pia umebadilika, tuongelee pia katika eneo hilo.
Unajua kila mtu ana kitu ambacho anakiamini. Mimi nikisema Mungu wa baraka, kwangu ninaamini kweli Mungu ni wa nini? Ni wa baraka, kwa sababu kunitoa kwenye home production mpaka kunifikisha hapa nilipo sasa, kweli kwangu ni Mungu wa baraka.
Wa baraka.
Na ndio maana unakuta mwanzo wa ile nyimbo tulicheza, lakini mwisho tulicheza zaidi. Tulicheza zaidi, nafikiri ya mfalme nani? Mfalme Daudi, tulicheza mpaka nguo zikadondoka, si tuliongeza, tulienda mbele zaidi.
Zikatoka kabisa. Okay.
Kiukweli tunamshukuru sana sana, kwa sababu pia kwenye ile event Mungu alifanyika baraka zaidi. Kuna watu waliona, kuna watu walipokea vile vya kwao walivyokuwa wanahitaji Mungu afanye.
Kwako wewe imekuwaje rahisi kwa nyimbo zote hizi tatu katika EP kwenda zote, yani nyimbo zote zimeenda, hakuna hata nyimbo moja ambayo imekuwa iko ovyo ovyo, yani zote zimeenda zimesimama. Imekuwa rahisi kiasi gani kwako?
Yaani ninarudi hapo hapo, nimesema kitu cha kwanza ni Mungu. Sisi kabla hatujafanya kazi tulikaa na management yangu, tuliamua kabisa tunaingia kazini, lakini hatufanyi kazi wenyewe, tunafanya kazi na Mungu. Kwa hiyo tulipatana na Mungu kwanza, tulimtanguliza Mungu kwenye kila kitu, na hayo unayoyaona ndiyo yanayompendeza Mungu.
Unasema ulikaa na management ukafanya vitu na mipango ikaenda. Unadhani kwa baadhi ya waimbaji wengine management ndizo ambazo zinakuwa zinawaangusha ama iko vipi?
Hapana, sina maana hiyo. Unajua kila mtu anapoanza kufanya kitu au anapotaka kufanya kitu Kuna namna ambavyo yeye anajiandaa. Sawa eh? Na wakati umeniuliza swali la kwanza, kwa nini nyimbo zimeenda pamoja, nimekwambia ni Mungu. Na umeniuliza tena, ninarudia. Unajua kila mtu ana namna yake na kila mtu ana namna yake ambavyo Mungu amemwandaa kwamba watu watampokeaje na kile ambacho kinatoka kitapokelewaje kwa watu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni namna yangu mimi na management yangu ambayo tuliandaa. Sasa kwa upande wao wengine siwezi kusema kwamba management zao ziko mbaya au vipi. Ninazungumzia upande wangu na management yangu ambayo tulikaa tukaandaa hichi kitu na tunamshukuru Mungu sana sana ametufanikisha na kweli kimekuwa cha
Ndani ya huduma yako ni vitu gani ambavyo umevipa zaidi kipaumbele?
baraka. Kwenye huduma yangu kitu ambacho nimekipa kipaumbele kwanza ni Mungu. Siwezi kufanya jambo lolote bila kumtanguliza. Lakini pia cha pili familia. Cha pili ni familia. Lakini cha tatu ni wale ambao wananizunguka kwa ujumla, kama nyinyi waandishi na wengine wote ambao wananizunguka.
Maono ambayo tuko nayo ama uko nayo zaidi kuzidi kuipeleka huduma hii mbali zaidi.
Maono yaliyoko ni kufanya zaidi ya hiki ambacho fanya kwenye Mungu wa Baraka. Mungu atusaidie sana tufanye zaidi. Lakini pia ono lililo kubwa sana na ambalo linatesa sana kwenye moyo wangu, ninatamani kuwa msaada kwa wale ambao hawana kitu. Yaani nikisema hawana kitu ninagusa yatima, ninagusa wajane, lakini pia kuna watu sio yatima, sio wajane, lakini wana uhitaji, wanahitaji kusaidiwa.
Lakini pia tutegemee kuona Anicia anafanya collab na waimbaji wengine baada ya kutoa hii EP.
Ipo, hiyo ipo, itakuja tu. Korabo ipo, itakuja. Kuna mtu tayari tumeshaanza naye mazungumzo, japo bado haijafikia kwenye level nzuri, lakini kwa sababu na management yenyewe itasema kwamba ikishakuwa tayari tutawaita tuwaambie kwamba tunafanya korabo na nani, lakini mipango ipo.
Kuna mwimbaji mmoja akaniambia, bwana Anicia bwana, nilimuomba collab lakini baada ya EP yake kwenda ananivimbia kweli kweli, yani hataki kabisa. Nikasema da, Anicia huyu huyu basi nitakutana na hili swali nitamuuliza, ni kweli unavimbia watu baada ya EP yako kwenda mbele?
Kiukweli hapana. Na kati ya maombi ambayo namuomba Mungu sana, anipe moyo wa unyenyekevu. Kabisa kabisa. Mimi niko wazi kwa yeyote yule anayekuja kwa ajili ya huduma, niko wazi kabisa.
Huyu anasema tunavimba, huyu alikuwa na maana gani?
Hapana, kweli sijawahi kuomba kolabo na mtu afu nikavimba. Sijawahi. Na namuomba Mungu asinipe hiyo roho kabisa, hata kama nikafikia kwa siku naweza kutengeneza viewers milioni 1, lakini hapana, sitaki kufika huko.
Katika utunzi wa nyimbo zako ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia zaidi na kuvipa kipaumbele?
Katika utunzi wa nyimbo zangu, kwanza kabisa asilimia kubwa za nyimbo zangu zimebeba ushuhuda maisha yangu.
Okay.
Unajua kama kweli Mungu amekugusa, lazima utakuwa na kitu ambacho unahitaji watu wafahamu. Kwa nini Anicia ameimba Mungu wa Baraka? Kwa nini ameimba Ametamalaki? Kwa nini ameimba Mungu mtukufu? Kwa hiyo hizi nyimbo zote zina asilimia kubwa sana ya ushuhuda wa maisha yangu.
Wewe pamoja na management yako ambayo unafanya nayo kazi, je, mmejipanga vipi kuwafikia wale ambao hawapo kabisa katika mitandao ya kijamii? Kuna mtu mwingine hapo kijijini hajui kabisa namna ya matumizi ya mitandao, hana simu kubwa, yani hivyo hawa watu tumejipanga vipi wapate kazi, tumejipanga vipi kuwafikia?
Kwanza kabisa mtangazaji hapo kidogo, samahani, naomba nirekebishe. Niliteleza kidogo, so sina management bali nina timu ambayo tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Na mimi na timu yangu tumejipanga kuwafikia wale wote ambao hawana mitandao ya kijamii, wengine hawana hata redio. Tunafahamu maisha yetu ya Tanzania, sio wote tuko level sawa. Tumejipanga kwanza kabisa tuna t-shirt ambazo zina logo ya kwangu, lakini pia zina jina langu Anicia Kinemo. Lakini pia kwenye hii t-shirt nikigeuka huku nyuma sasa ndo kuna hiyo Mungu wa Baraka yenyewe ambayo inaonekana vizuri kabisa. Lakini pia sambamba na hilo tuna kofia, lakini sambamba na hilo tuna flash, tuna DVD, Lakini pia tuna mipango madhubuti ya kuhakikisha kwamba kila mtu afikiwe na hii huduma ambayo tunaifanya kwa gharama yoyote ile. Lakini pia pamoja na kuhakikisha kwamba kila mtu anafikiwa na hiyo huduma, tuna mipango ya mwaka 2025, tutakuwa na tour ya mkoa kwa mkoa, tukiendelea kumtangaza huyu Yesu, na tutahakikisha kila tunapoenda tuna t-shirt za kutosha, tuna kofia, tuna flash, tuna CD. Lengo letu watu wamjue huyu Mungu ambaye tunasema ni Mungu wa baraka, kweli anafanyika kuwa baraka kwenye maisha yao, au hiki tunachokiamini sisi kwamba Mungu amefanyika kuwa baraka kwenye maisha yetu, je, kinaweza kikawafanya na wao wakaamini na kumwamini huyu Mungu ambaye sisi
Hapo umezungumzia kuhusu kugawa tisheti. Ningependa kufahamu, hata yule ambaye anatazama angependa kufahamu kwa nini tisheti?
Kwanza nimesema kugawa tisheti, lakini pia nimesema tunatamani mimi pamoja na timu yangu hii huduma ambayo tunafanya iwafikie watu wote bila kuchagua dini yake, kabila lake na rangi yake pia. Lakini ninapozungumzia kugawa t-shirt, ninatamani kwa sababu kuna watu wana uhitaji mkubwa sana. Kuna mtu ana nguo moja tu. Sasa nikimpa hii t-shirt ambayo ina nembo imeandikwa kabisa Mungu wa baraka, ninaamini kupitia hizi baraka ambazo tumeziombea hizi t-shirt, huyu mtu anaenda kubarikiwa. Naamini kabisa, kwa sababu atakuwa ameipokea kwa moyo na akivaa, wow, nimevaa Mungu wa baraka. Kwa hiyo tunaamini kabisa atabarikiwa kabisa kabisa.
Sawa. Binafsi nafahamu Anicia ni mtu ambaye huwa anafanya vitu vingi sana ambavyo vinagusa jamii, na hivi karibuni tumesikia unakwenda kutembelea watoto yatima, kugusa watoto yatima, kuwapa faraja. Ningependa kufahamu kwa nini watoto yatima, hii issue imekaaje kwa upande wako na nini ambacho ulikifikiria? Karibu sana.
Kitu cha kwanza ninarudi pale pale, matamanio yetu mimi pamoja na timu yangu, hii huduma ambayo tunafanya iguse kila mtu bila kujali ni mtu wa namna gani. Lakini pia huku nyuma nilikuambia kwamba hizi nyimbo nyingi ambazo nimeimba asilimia kubwa zimebeba ushuhuda wa maisha yangu, lakini pia ya wale ambao wananizunguka. Kwa hiyo kweli tuna mipango, tuna mikakati tena, ikimpendeza zaidi sana Mungu, kabla ya mwezi huu kuisha, tuna safari ya kwenda kuona watoto yatima, na kitu cha kwanza ambacho tutafanya kwa wale watoto yatima, tutawapa t-shirt iliyoandikwa Mungu wa baraka. Tunaamini Mungu ni wa baraka. Na unajua mtangazaji, kwenye Biblia imeandikwa kabisa yeye ni baba wa nani? Wa yatima, na ni mume wa wajane. Kwa tunaamini yule mtoto akivaa t-shirt, hata tu mwenzake akipita nyuma akasema Mungu wa baraka, ile baraka inabaki pale kwao. Kwa hiyo ni moja ya mikakati yetu, lakini sio kwa watoto yatima tu. Tutaenda mbele zaidi kadiri Mungu ambavyo atatuwezesha. Tunatamani kufika kwa wagonjwa ikiwemo Ocean Road, kwa wale ndugu zetu ambao tunaamini wanaumwa kansa, lakini pia tunaamini tukiwapa hii t-shirt ya Mungu wa baraka, Mungu anaenda kufanyika baraka. Tunamwamini Mungu.
Sawa, kama nilivyosema hapo awali, unafanya vitu vingi sana vya kugusa jamii. Unafanya vitu ambavyo baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wengine hawafanyi kabisa. Pindi ambapo unafanya kitu cha baraka kumgusa mtu, moyoni mwako unakuwa unajisikiaje?
Kiukweli ninajisikia faraja. Binafsi niseme tu wazi bila hata kuficha. Yaani uwaga ninatamani nimsaidie mtu hata pale ambapo mimi sibaki na kitu, lakini nione yule ambaye ana uhitaji zaidi yangu amepata. Yaani hayo ndo maisha yangu tangia nikiwa mdogo sana. Mimi nimelelewa kwenye maisha ambayo si mazuri sana, si mabaya sana, lakini ni mtu ambaye ninapenda kutoa kwa moyo. Yaani ni sehemu ya maisha ya kwangu. Sio kwamba mimi nina maisha makubwa, lakini kile ambacho Mungu ananipa ninagawana na wale wenzangu ambao wanajua wanapitia changamoto mbalimbali za maisha.
Sawa, ndani ya mitandao ya kijamii ama katika mitandao ya kijamii tunakupataje?
Kwenye mitandao yote ya kijamii nipo Facebook, nipo YouTube, nipo Instagram, lakini pia kwenye platform zote napatikana huko nyimbo zangu. Ukiingia tu andika Anicia Kinemo unanikuta kabisa bila shida, unakutana hapo na Mungu wa baraka, amependeza kabisa.
Nakupata. Sawa, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Kitu ambacho natamani kumalizia, kwanza kabisa niendelee kumshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru nyinyi kwa uwepo wenu, lakini pia mimi pamoja na timu yangu tuko wazi kwa mtu yeyote ambaye anaguswa, atawiwa, hata akisema kwenye hii safari ya kwenda kutembelea watoto yatima anatamani kuwa pamoja na sisi, tunamkaribisha sana sana sana, asiogope, kwa sababu kule Mwanza nimesema na management. Unajua kusema management, mtu anaamini kwamba tayari umeshajitosheleza kwenye kila kitu.
Tosheleza.
Hapana, ni ulimi uliteleza. Tuna timu ambayo tunafanya nayo kazi, na naamini kupitia hii interview Mungu atatupatia watu ambao wanaweza wakaungana pamoja nasi na tukafanya yale ambayo Mungu atatuongoza.
Sawa, kwa yule mtu ambaye anatamani kukufuatilia, anatamani kufuatilia nyimbo zako na kazi zako zote kwa ujumla, huyu anakupataje?
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu nyimbo zangu zinasambazwa sehemu yoyote. Nikisema sehemu yoyote namaanisha dunia nzima, nyimbo zangu zinapatikana. Ni pia kwenye mitandao yote ya kijamii huko napatikana kwa hilo hilo jina langu la Anicia Kinemo, kwa sababu lengo kwamba kila mtu iwe na hii huduma, na ndio maana tumeweka hizo nyimbo kila sehemu. Yaani wewe ukigusa tu huko kwenye hizo platform kote tunapatikana, nyimbo zangu zipo. Lakini pia niwaombe basi ndugu zangu wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, sadaka yako kwangu ni support tu. Yaani unaposikiliza nyimbo yangu moja unaniongezea kitu. Nimeshasema hapa nyuma kwamba nina safari ya kutembelea watoto yatima, lakini pia natamani niende mbele zaidi, niende Ocean Road nikaone wale kansa, lakini pia na kufanya vitu vingine ambavyo Mungu Roho Mtakatifu ataniongoza. Lakini peke yangu mimi tu na timu yangu hatuwezi. Tunahitaji watu ambao tutaenda nao. Tutaenda nao vipi? Sadaka yako ninahitaji, ni muhimu sana. Unaposabu kwenye nyimbo yangu, unapoitizama, unakuwa unaniongezea viewers, lakini pia kile ambacho kinaingia kinasaidia na jamii nyingine.